Itminan ni nini maana yake? Nimesema ni utulivu wa moyo. Mtu anapokuwa katika hali ya swala anabidi kuwa na utulivu. Unajitayarisha unapoingia kwenye swala. Itminan mwanzo kuna hukumu, kwa sababu tulisema kuna vitu vitatu: kuna hukumu, kuna adabu na kuna siri. Ahkam ni zile ambazo tumesema hukumu ambazo zinatolewa na mafakihi na zinaandikwa kwenye vitabu vya risala amalia. Ahkam zile fatwa zinazotolewa ya kwamba hiki ni haramu, hiki ni halali, hiki ni wajib, hiki ni makruhu. Mambo kama hayo ndiyo yako katika nini, katika mambo hayo ya ahkam. Lakini zaidi ya hapo kuna mambo ya adabu. Sasa hii itminan katika upande wa ahkam pia vile vile, ya kwamba kiwiliwili chako ni lazima kiwe na utulivu. Unaposwali kiwiliwili chako kisiwe kinacheza cheza, uwe na utulivu. Utakuta kuna mtu anaposwali anaswali huku mara amejikuna, mara sijui anacheza cheza na ndevu zake, mara anacheza na petepete yake, hana utulivu. Swala kama hii haifai kihukumu pia, kufatana na hukumu. Kiwiliwili chako kinafaa, ukifanya vile swala yako inakuwa ina kasoro ndani yake. Inabidi tuwe na utulivu. Kuna mwingine anaswali anasoma bismillah, mwili wake wote unayumba yumba, bismillahirrahmanirrahim. Kuna watu ni kitu ambacho kipo, niliwahi kuona, kuna hajui kutulia, utulivu wa mwili hana, ama anaswali lakini mguu wake unainuliwa ukirudi chini na yuko katika swala. Kiwiliwili kinafaa kiwe kimetulia unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, unaposwali kiwiliwili hicho ni huko ni upande wa kiwiliwili. Sasa na moyo pia vipi? Kwa upande wa moyo ni adabu, ni katika adabu. Nimesema katika mwili ni hukumu, ni katika ahkam. Katika moyo ni katika adabu, ya kwamba mtu awe na adabu ya utulivu anapokuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Unafaa kuuzoesha moyo wako uwe na utulivu na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Unapokuwa fikra zako zinaruka huku na kule na hauna utulivu unaposwali. Sasa hivi kwa mfano umetoka kugombana na mtu, ukija upige swala mara moja Allahu Akbar, akili zako zitakuwa hazina utulivu, moyo wako utakuwa hauna utulivu. Bado mara utakuwa na fikra zako unarudi huku na hata huenda utakuta hata rakaa haujui uko rakaa ya ngapi. Unatakikana unapoingia kwenye swala, mwanzo unajaribu kutulia, kurelax. Mfano wake ni kama vipi? Mtu ambaye anayeenda kucheza mpira au anayeenda kufanya mashindano ya kukimbia, akija tu mara moja aanze mara moja kukimbia, kukimbia kule hataweza. Haje mara moja aanze kucheza mpira, mwili wako hujapatwa na warm up, hata nini, ataumia, viungo vyake vitadhurika na hataweza kucheza, labda atakimbia kidogo ataanguka, mwili wake utaumia. Kwa hivyo inabidi nini, kabla ya kuingia kwenye mchezo ule inabidi ufanye nini, warm up kidogo, kwa taratibu, pole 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 pole, kisha utakapoingia utakuwa moyo wako, mwili wako ushakuwa na joto na unaweza kucheza mpira bila kuwa na tatizo, na utaendelea na utakuwa mwili wako unapanda zaidi na unakuwa na nguvu ya kucheza kwa nguvu zaidi. Vile vile unapokuja katika swala, akili zako hazina utulivu. Akili zako kuna mahesabu, kuna mazungumzo, kuna nini. Inabidi unapokaribia kuja kwenye swala, kwanza unajiweka tayari kuingia kwenye swala, sio kuja tu mara moja Allahu Akbar na ukaanza kuswali. Akili zako hazija, itakuwa ni moyo tu umetamka, ni mdomo umetamka. Inafaa ufundishe moyo wako kuwa ndio wenye kufanya dhikri, sio kwamba mdomo wako ndio unafanya dhikri ya Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya ile dhikri kwenye mdomo, moyo utakuta haujafaidika ipasavyo. Na kikweli ni kwamba ibada hii ambayo tunaifanya ibada, mfano wake ni kama vile chungwa. Unapotaka kufaidika na chungwa, inabidi ukamue kabisa na kupata maji yake ya ndani. Swala pia vile vile, mwenye kutaka kufaidika na swala Ili swala iwe kama vile tulisema jana ya kwamba swala ina uhai. Swala ni kiumbe ambacho wewe mwenyewe unakiumba, kiwe kizuri na kiwe kibaya. Tulisoma ile hadithi ya kwamba mwenye kuswali na kuchunga nini masharti ya swala, hudud zake zote na hukumu zake, na akaiswali kwa wakati, swala ile itamuombea dua, inapopandishwa itachukuliwa na malaika iende juu, na itamuombea ikasema, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, umenihifadhi wewe. Na ikiwa utakuwa hukuichunga vizuri, itakuombea dua mbaya, ikasema Mwenyezi Mungu akupoteze, akuangamize kwa vile mimi hukunichunga na hukunihifadhi. Sasa swala, mtu anapotaka swala awe amefaidika ipasavyo na swala ile, inabidi awe atafanya nini? Atatamka, yani atafanya moyo wake ndio wenye kuswali, sio kiwiliwili chake tu. Moyo wake huo unaswali, huo ndio uwe unafanya nini? Unafanya dhikri, uunganishe viungo vyako na ibada, kiwe ni kitu kimoja. Ukifanya hivyo, basi viungo vyako ndio vitakuwa vikikufuata, ulimi wako utakuwa ndio wenye kufuata, na sio na kibla chako kitakuwa ni moyo wako, sio kinyume. Sio kwamba moyo utafuata matamshi na maneno, bali utafikia mahali ambapo moyo wako ndio utakuwa ndio asili, ndio kibla na ndio mwelekeo wako, kwa kufanya nini? Kutulia na kufikiria, kutafakari na kuunganika na dhikri. Moyo wako ndio wenye dhikri. Na tunapata maneno kama haya katika kauli ya Imam Sadiq alayhi salam, anasema Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Anasema faj'al qalbaka qiblatan lilisanika, jaalia na ifanye nini ulimi wako kuwa kibla cha ulimi, moyo wako kuwa ni kibla cha ulimi wako. La tuharrikuhu illa biisharati alqalb, yani ulimi wako usio unatamka chochote ila tu kwa kufuata ishara ya moyo. Moyo unapokuwa uko katika hali ya dhikri, ulimi utakuwa unafuata. Wa muwafaqati alaql, na ikawa ulimi wako unafuata pia akili yako. Wa ridha al-iman, na unafuata nini pia? Ridha ya imani. Sasa tunaona ya kwamba mtu moyo wake anapokuwa ndio asili, umetulia, una utulivu, hauna wasiwasi, hauna kutotulia, bali ukiwa una utulivu na ukawa unafanya dhikri kwa utulivu, ndipo utakuwa unafaidika na ile ibada, na ile ibada itakuwa inakuwa ni yenye athari na athari njema.